Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ndio wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko bado na Hamisa Mobetto hapa pamoja na jumbe zake bwana za mapenzi.
Yep. Za maisha. Ni hatari sana. Ni kawaida, lakini unajua tunajifunza na jumbe zake.
Kweli.
Sasa hivi alisema kwamba yeye anastahili kupendwa kitofauti.
Kweli.
Lakini nani sasa mpenzi wako nataka tumjue. Unajua ili mashabiki zake Ili mashabiki zake tuweze kumwombea kwamba dada yetu ana mpenzi anaitwa fulani, Mungu walinde waweze kufika mbali zaidi na zaidi.
Yaani hapo ndo siri kubwa.
Lakini kusema kwamba una mpenzi alafu hatumjui ni nani, inabaki ile kiosi ile sio.
Si Rick Ross?
Mimi ile waga na asilimia ndogo sana. Na si kitu ni masuala ya kibiashara. Unajua siku nikiona Hamisa amefunga safari kwenda Marekani au Rick Ross amekuja hata East Africa au Hamisa kasafiri tu nje nchi yoyote eza ya Uarabuni, tunaongea Dubai, au ameenda Europe nchi yoyote, au ameenda Marekani yenyewe, maanake taamini kwamba Hamisa huenda anaenda kukutana na Rick Ross. Kwa hiyo
Alafu vipi sasa nafika kule ndo namuona Rick Ross huyu hapa nta.
hapo kidogo ndo natakuwa na uhakika kwa asilimia kama 80-90 hivi za kwamba hawa watu wana mahusiano. Kabisa.
Hamisa Mobetto anasema kwamba pale ambapo unatembea na upendo pamoja na nia ya kweli, basi siku zote lazima utaibuka mshindi.
Okay. Kwa hiyo unapofanya kitu kwa upendo na nia ya kweli, always unakuwa mshindi kabisa.
Tembea na upendo au unapofanya kitu kwa upendo na nia ya kweli, siku zote wewe utaibuka mshindi. Ana maana gani huyu kwa haraka haraka?
Sielewa ndugu yangu, labda wewe mtaalamu unaweza.
Hamisa Mobetto labda anamaanisha kwamba katika maisha bwana, kwenye kila kitu ambacho unakifanya basi kifanye kwa nia ya kweli na usikifanye kwa nia ya kujaribu.
Yep.
Na ukifanya kwa nia ya kweli basi siku zote utaibuka mshindi. Kwa kama Hamisa Mobetto labda tukileta katika swala zima la kulialia na liaga na mapenzi sana, pale ambapo unaamua kuingia katika mahusiano kwa nia ya kweli na upendo wa dhati, basi siku zote lazima hilo pendo utaliwini, maanake mtaishi daima.
Lakini kuna watu wanaingia kwenye mapenzi kitu shagaachwa ndugu yangu. Mtu anaingia na dhamira kwamba mtu anaingia unasema kwamba mimi naingia kwenye mahusiano huyu mwanamke ndio mwanamke wangu wa mwisho, Mungu akinisaidia nizeeke naye.
Uliingia na nia ya dhati?
Lakini mwisho wa siku haufiki popote, utoboi, anakuacha. Kwa hiyo labda tungeongelea hata masuala ya biashara hapo. Mimi naona kwenye mahusiano linakataa. Kwa sababu mahusiano kuna watu wengi sana. Tanasha alifunga safari mpaka kutoka nchini Kenya, akaamua sasa basi naenda kuolewa na mshikaji, lakini mwisho wa siku mambo yakawa yameenda opposite na jinsi alivyokuwa anategemea yeye. Kwa hiyo labda mtu kama umeweka nia ya kweli, labda nataka nifanye kitu fulani hivi kwenye biashara au niwekeze nguvu yangu kwenye kitu fulani, hakika unaweza ukashinda.
Labda hakuwa na nia ya kweli.
Maana yake unaweza ukashinda kwa sababu umezamiria kufanya kile kitu.
Hata mapenzi kama labda Tanasha angekuja kweli ana nia ya kufanyaje, ya kuolewa, maana kati hizo changamoto yeye angekuwa anapita nazo.
Hapana, na Tanasha anasema hivyo. Yeye alizamiria kuolewa. Tanasha alizamiria akasema mimi naenda nikaanzisha maisha yangu na mimi wanadamu, lakini mwisho wa siku mambo yakawa yamekataa. Kwa hiyo kwa mahusiano bana, tatizo ni unakuwa unacheza na nafsi mbili. Unacheza na wewe na mtu ambaye pia humjui anafikiria nini. Unaweza kawa naye unaishi nakupenda baby, kumbe hata hiyo baby inatoka tu kwenye hapo kwenye lips juu na haitoki hata kwenye ulimi, yani juu juu tu hapa baby, yani juu juu tu hapa, yani sio hata hajazamiria, sio moyoni, sio kwenye ulimi, ni juu. Umeona?
Hamisa Mobetto bwana anasema kwamba pale ambapo umezungukwa na watu ambao ni washangiliaji, wapambe, maelfu na maelfu, usizani kwamba umezungukwa na marafiki.
Okay. Sawa sawa. Okay.
Usizani kwamba umezungukwa na marafiki. Kwa wapambe sio marafiki.
Ni machawa wale.
Machawa, ndio maana hata nani huyu alisema, nani?
Msingi.
Mgimba alisema kwamba wale jamaa wanakuwa na kushangilia hata kwa vitu ambavyo sivyo. Wao wanasema boss ni hatari.
Si vya ajabu ajabu. Lakini akishabaki hata pekee yake anasema, jamaa kazingua sasa issue gani kafanya hii? Umeona? Kwa hiyo hao marafiki sometimes usiwaamini kwa asilimia zote kwamba nina crew ya watu ambao watanifikisha nchi ya ahadi Kanani, kumbe hufiki kule, unaishia njiani. Kwa hiyo ni bora unakwambia bora sometimes uwe na watu hata wachache ambao una uhakika nao, nikimkimbilia huyu hapa hivi atanishauri kitu ambacho ni positive, sio wale ambao kila kitu yenyewe hata kibaya, yeah.
Kwa hiyo kwa mfano hapa tulikuwa, kwa mfano jana nilikuwa natolea mfano kwa Diamond, ile issue ya kuna watu walikuwa wanaandika jumbe ndefu sana. Kuna mtu Zainesha tunaona anaandika jumbe 1 mpaka 13 sijui, anaelezea aache uchawa, afanye hiki na hiki. Anamwambia kweli, akasema hii caption hii ambayo umeandika ingekuwa hata ameandika Juma Lokole ingekuwa vizuri zaidi, ingekuwa ameandika na Baba Levo. Yani chawa anaamua kujitoa au Aristotle anaamua kujitoa kumwandikia ujumbe kwa bosi, fanya hiki na hiki. Diamond angesema hey, hadi niwe kaniandikia hivi, lakini kwa sababu ni shabiki tu kama shabiki tu wengine kwa pita njia, hata kusikiliza, hata kwanza kuiona anaweza sione. Hata kama anaona hivi hapo hivi ni ujumbe unanihusu, ah, mbona ndefu hii, haina maana. Lakini kama imeandikwa yafuatayo utakuwa yafanye Diamond, alafu imeandikwa na Juma Lokole, ana concentrate, anasema okay, nime cha wenyewe yani hawana hata ile kwamba kwa sababu mimi naamini kabisa hakuna perfect man, hakuna binadamu yuko mkamilifu kwa 100%.
Lakini machawa wa Diamond yeye wenyewe hawana hiyo kazi.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa kuna mazifu ambao wanaonaga kina Juma Lokole kwa Diamond kwamba Diamond hapa anatakiwa afanye hivi ingekuwa poa. Kwa hiyo bora mkamshauri kuliko kumuogopa mtu. Unajua
Lakini mnaamua kuwakandia machawa sasa, sijui mnataka wafukuzwe kazi wazee wale wapi?
mimi sio kama kwani wana kazi bana, wale si wanafanya kazi Wasafi, yule anauza nywele, Baba Levo ni msanii, yani afu ni mtangazaji Wasafi. Yani ule uchawa unautoa, unabaki kama mfanyakazi ambao unaweza kumshauri bosi, aisee bosi, ungefanya hiki na hiki ingekusaidia sana, lakini sio kukaa hivi na hivi unavyokaa.
Siku zote bosi akosolewi bwana. Bosi akosei.
Hapana, bosi anakosea, anatakiwa ni binadamu. Hakuna binadamu ambaye amekamilika 100%. Kila mtu unakuta bosi ana asilimia hata 30, yani hajakamilika. Bora hata unakuta hata una asilimia hata 60.
Utaanzaje kumshauri bosi sasa?
Unajua kuna watu bosi mwenyewe unakuta anamkubali sema ila huyu mtu fulani huwa ana akili sana, ndio maana nikae naye. Unacheki bosi nasikiliza, naonaga anatembea na Kajamali, huenda anakakubali sana kwenye tukiachana na the storybook, unaona anakakubali sana kwa sababu achana na ukurugenzi ule nini, si kurugenzi ka vipindi Wasafi, anakuwa matukio mengi yupo nako, unakuta vipi hapo jamaa ifanyeje hapa, lakini unakuta hapa ni bosi tutakuwa tufanye hiki na hiki na hiki, anamkubali, unajua huyu hapa hiki kichwa kiko vizuri sana hiki, japo ni mfanyakazi wangu, lakini anaonekana yuko makini sana. Kwa hiyo nikimtumia hata kwenye ushauri wangu nafika mbali.
Ndio maana kwamba kila sehemu ambapo yupo Diamond unakuta Jamal yuko kwa pembeni pale.
Yupo pembeni pale, ya yuko pembeni.
Profesa.
Yule mtu ambaye anakuta kanasoma vitu, kanajua vitu vingi, unajua bosi, kuna mwanasayansi mmoja kusema kwamba sema safi sana, safi sana, nimekuelewa sana hiyo. Kwa hiyo bosi anakuta anafurahia, anaenjoy, sema watu kama ndio kwa kutembea nao, kina Jamal April.
Bwana, huo ni ujumbe wa mwanadada Hamisa Mobetto. Weka comment yako hapo chini, sasa tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.